Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi ya ndoa yangu. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Halo. Sande, uko wapi? Nimetoka kidogo, unasemaje? Umeenda wapi? Nipo ofisini, alijibu Sande na kukata simu. Wote walitazamana na kucheka. Dr. Sande alienda akamkumbatia. Hapana, nafikiri mimi sio mjinga, najua mlipo, alisema Dr. Hamisa na kuanza kupanda ngazi na kuingia ndani, huku nako ghafla Sande na Asma walitizamana. Nafikiri Hamisa atakuja hapa. Hata mimi nafikiri hivyo, alijibu Dr. Sande, na huku Hamisa aliongeza mwendo. Alifungua mlango na kumkuta Sande akiwa anavaa vizuri shati lake. Mbona umeniambia uko ofisini kwako? Kwa kuwa sitaki kelele na wewe kwa siku ya leo, alijibu Dr. Sande na kwenda kujitazama kwenye kioo. Dr. Hamisa aliongeza hatua na kumfuata, kisha akatazama shati lake upande wa kulia na kukuta kulikuwa na lipstick. Sande alijitazama na aliiona lipstick. Uko na nani hapa ndani? Na wewe, ina maana ujioni? Aliuliza Dr. Sande na kuvua lile shati. Najua ni Asma, si ndio? Asma gani? Yule mwanamke ni Asma, alisema Hamisa na kupiga simu. Iliita na kukata wala ikupokelewa. Yuko huku ndani ndio maana apokei simu yangu. Umemficha wapi? Aliuliza Dr. Hamisa na kuanza kumtafuta. Ghafla simu yake iliita na alikuwa Asma. Halo? Alisema Asma na kupiga mlango wa gari. Uko wapi? Ndio nimerudi, niko hapa nje. Dr. Hamisa alielekea dirishani na aliweza kumwona Asma akiwa pembeni ya gari. Una shida yote na mimi? Mbona unanitafuta sana? Au umenimiss? Aliuliza Asma na kucheka. Hapana, nakuja, alijibu Dr. Hamisa na kutoka pale chumbani. Ah. Dr. Sande alipumua na kusema, huyu na haya mavitu yake ya mdomoni huyu ataniletea shida na mimi. Huku nako chini alionekana Dr. David akiwa anamtazama Asma. Wewe ndiye Asma, si ndio? Na kama ukikataa utaniambia chumbani kwa Dr. Sande ulikuwa unafanya nini, maana umetokea dirishani. Dr. David alikuwa amekaa kwenye wheelchair. Kwa nini umekaa hapo? Mumeo hajakwambia kuwa anatakiwa kufanyiwa operation? Ah, anakwambia saa ngapi na bado mko busy na kulikumbushia penzi lenu. Samahani Dr. David, ila nilitaka nikwambie mwenyewe. Sema tu mambo ndio yameweza kuingiliana. Aha, bado hujapata ushahidi wa kutosha? Ndiyo. Hapo hapo alikuja Eric. Jabila amekuja. Amekuja? Ndiyo. Ana kisirani huyu mtoto. Haya, nakuja ongea na Dr. David hapa. Nakumbuka uliondoka ukiwa na mimba. Mtoto wetu yu wapi? Aliuliza Dr. David. Asma alitabasamu kisha akamwonyeshia kidole Jabil. Wakati huo nao Dr. Hamisa alianza kuingiza mashaka juu yake na alimpigia simu Hussein. Njoo nyumbani leo, kuna kazi nyingine nataka ufanye. Usiku uliingia na Dr. Sande alikuwa nje akipunga upepo, ila nyuma alikuwa Hussein alianza kazi yake ya kumfuatilia Dr. Sande. Message iliingia. Vipi, uko free? Umenimiss tayari? Hapana, kuna baadhi ya vitu nataka uje tuvijadili. Wapi? Nyumbani kwangu. Halafu chumbani kwako, si ndio? Ndio. Kama ni chumbani nakuja. Acha ujinga, hebu njoo. Zilipita dakika 20, Dr. Sande, Tony pamoja na Asma walikuwa wakitizama sehemu moja. Hela nyingi hivi anatolea wapi? Na hili ndio swali la kujiuliza. Na hivi vidonge nafikiri hata mimi siku moja alishawahi kunipatia, alisema Dr. Sande kisha akamtazama Asma. Bas, kwa tuliojadili na kila mtu aweze kufanya kazi yake. Bas kama tulivyoweza kujadiliana. Sawa, Alijibu Tony na kusema, mimi nawapisha. Unatupishaje? Sande naye anaenda. Aya, usiku mwema. Asma alimsukuma Sande nje na kufunga mlango. Aliingia bafuni kisha akajitengeneza nywele zake na kuzama kwenye sinki. Wakati huo dirisha lake lilionekana likicheza na alipanda Dr. Sunday. Mwanamke mpumbavu huyu, anawezaje kunifukuza mimi chumbani kwake? Wakati akipanda dirisha alikuwa akipigwa picha na Huseni. Dr. Sunday aliyefunga madirisha kisha akavua begi lake dogo lililokuwa mgongoni na kutoa baadhi ya misumari. Aliweza kukipanda chumba vizuri. Asma alifungua mlango wa bafuni na alishangaa kilichoweza kutokea katika chumba chake. Sunday, aliita Asma, na Sunday alitokea nyuma yake kisha akamkumbatia. Wewe kwa nini hujaenda? Kwa sababu leo tunalala wote mpaka asubuhi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unaniuliza kwa nini? Kwani siruhusiwi kulala hapa? Hapana, lakini hakuna cha lakini tena. Nalala hapa leo kwanza. Huoni hata nimekiandaa chumba, alisema Dr. Sunday kisha akaelekea kitandani na kumpa gauni la kulalia. Vaa hili. Sawa, alijibu Asma na kuanza kupiga hatua za kuelekea bafuni. Unaenda kufanyaje huko? Kuvaa nguo. Ah, sawa, nenda. Dr. Sunday alimfungulia mlango na Asma aliingia ndani. Haka kama mwanamke kana maajabu kweli. Au anaanza kuona aibu tena baada ya kupita miaka 10? Aliuliza na simu ya Asma iliita. Alipokea na alisikia. Halo mpenzi, vipi? Nije leo tulale kama jana au leo utakuja kulala kwangu? Nijibu basi, maana hapa nimejiandaa tayari, ila mi naona bora nije kwako. Watoto si watakuwa wamelala? Halo? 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 Mbona uongei? Dr. Sunday alikata simu na macho yake yote yakawa yanaelekea kwenye mlango wa bafuni. Huku bafuni Asma alikuwa akijiandaa huku akitabasamu. Nje ya nyumba alionekana kijana yule ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kuingiza sauti za watu wote watatu, Dr. Sunday, Dr. David pamoja na Asma. Alikata simu na Dr. Hamisa alicheka kisha akasema, mnafikiri mnaweza kunichezea akili mimi? Haya sasa, chezea nini wenyewe? Asma alitoka akiwa na tabasamu zito sana, huku sura yake akiwa anatizama chini. Aliyapandisha macho yake akiwa na tabasamu zito na alishangaa baada ya kutoweza kumwona Dr. Sunday. Ameenda wapi? Ghafla simu ya Dr. Sunday iliita, kwani aliweza kuisahau mezani alipokuwa akiandaa chumba. Atakuwa yupo mbali. Alienda akajitazama kwenye kioo na kuendelea kujitengeneza nywele zake. Simu iliita tena. Sunday kaenda wapi? Hello babe, unakuja saa ngapi? Mwenzako nimemisi yale mambo unaonipaga kila siku. Nimeshaandaa kila kitu, hadi vile vidonge vyako ili tupige game hadi papambazuke. Sunday, uwe nani? Uwe nani una simu ya bwanangu na Dr. Sunday yuko wapi? Usiniambie unalala naye tena, si ndio? Kwa hiyo amerudi kwako tena eh? Fatuma, Asha au Rosie, au wewe ni mwanamke mwingine tena? Asma alikata simu na kuirudisha mezani. Alipanda kitandani na kujilaza. Wakati nje alionekana Dr. Sunday akipunga upepo. Alirudi ndani na kumkuta Asma akiwa amelala. Alijilaza upande wa chini huku akiweza kuyakumbuka maneno aliyoyasikia kwenye simu. Sio kwa upande wake tu, hata upande wa Asma naye hakuwa amelala. Walilala vile vile hadi asubuhi. Sunday alikuwa bafuni na alipotoka alimkuta Asma akiwa anatandika kitanda huku chai ikiwa pembeni ya kitanda. Asma alitoka nje na Dr. Sunday alivaa nguo zake kisha akaondoka bila kunywa chai. Asma alitikisa kichwa chake baada ya kurudi ndani. Kwa hiyo ndo anamuwahi huyo mwanamke wake. Simu ya Asma iliita na alikuwa Dr. Hamisa. Uko wapi? Niko nyumbani. Mbona kama umepoa? Sijisikii tu vizuri. Unaweza kuja nilipo?
Sidhani, sijihisi vizuri kabisa. Njoo bana nikupigie story. Niko hapa Sunrise Motel. Nakusubiri. Kuna shida gani? Mbona kama haupo nomo? Aliuliza Eric. Hapana, siko sawa. Jabila alimtazama mama yake na aligundua kuwa hayuko sawa. Alikumbuka jana usiku alimwona babake akiwa nje ya nyumba yao huku akipunga upepo, ila alipotazama pembeni aliweza kumuona Dr. Hamisa. Tony, jana nilimuona Dr. Sunday nje ya nyumba yetu, lakini pia nilimuona Dr. Hamisa. Alafu leo mama ameamka akiwa hayuko nomo. Au mama amechukia baada ya Dr. Hamisa kumfuata baba jana. Alikuwa amesimama naye? Hapana, alijificha. Alionekana Tony akizungumza jambo na Asma. Kwa hiyo Dr. Hamisa naye ananijua kabisa, ila ananifanyia mchezo. Ndiyo. Sawa, wacha nione huo mchezo utafikia wapi. Ndo kwanza namfuata, ameniita Sunrise Motel. Kuwa makini, naona nataka kurudia ule mchezo wa Dr. David kwako tena. Hapo Asma ndipo alipoweza kushtuka na alikumbuka ile sauti ya mwanamke. Lazima atakuwa ni yule yule anayependa kuingiza sauti. Alipotazama simu yake aliweza kuona ya kuwa kuna mtu alipiga simu. Alianza tazama ile namba kwa makini na akavuta dayari yake. Alipotazama namba ziliweza kuwa zile zile. Ni yule mjinga aliweza kumpigia Sunday jana. Sasa nitamdaka. Mimi pia najua ni mtego, hivyo nitaenda. Lakini Asma, ujue amekuandalia nini huko? Nitaenda. Basi twende wote. Hapana, mwekee umakini Jabil na Eric, maana hatujui huyo zombi anatutambua kwa kiasi gani. Katika ile hoteli alionekana ndani Dr. Hamisa akiwa na Rosie. Kwa hiyo wewe ndio uliweza kuniaktia mimi kuwa umekufa? Mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya pesa tu dada yangu. Nisamee jamani. Alilalama Rosie ambaye alionekana damu zikiwa zimetawala usoni mwake. Sawa, na mimi nataka nikupe pesa ufanye kazi moja tu. Mpe pesa. Huseni alisogea na kumpatia begi lililojaa pesa. Nitafanya hicho unachokitaka, alisema Rosie. Sawa, nataka kumtengenezea Asma kesi ya mauaji. Sawa, nitafanya hivyo. Upo tayari? Ndiyo. Una uhakika? Ndiyo. Aya, muue. Ngoja, kwa nini? Kwa nini uniue mimi? Na tayari tumeshakubaliana kuwa nitashirikiana na wewe. Si ndio nakutaka uwe marehemu ili Asma afungwe, maana tayari yupo chini ya upelelezi, alisema Dr. Hamisa na kuanza kumnyonga Rosie. Alimnyonga hadi akamuua kabisa. Wakati huo vilionekana viatu vya Asma vikiingia katika hoteli ile, na muda ule ule alibonyeza lift na kufungua kisha akaingia ndani. Muda huo nao vilisikika ving'ora vya polisi vikiingia katika hoteli ile. Tumeweza kupigiwa simu ya kuwa chumba namba 106 kuna mauaji yametokea. Njia ni hii, alisema dada aliyekuwa mapokezi na kuelekea mahali ilipokuwa lifti. Asma alishuka katika lifti kisha akaelekea chumba namba 106. Alifika na kugonga mlango, lakini alishangaa baada ya kuukuta wazi. Aliusukuma na kuingia kwa makini ndani. Alifika na aliweza kukutana na mwili wa Rosie. Alipotaka kuondoka, alipuliziwa dawa usoni na alishindwa hata kuongea. Kipochi kilimdondoka na alidondokea pembeni ya mwili wa Rosie. Dr. Hamisa alicheka na kuondoka zake akiwa na Huseni. Dr. Hamisa alivaa kapelo yake na kushuka kwa kutumia ngazi huku akipishana na mtu aliyekuwa amevaa kapelo vile vile. Aliingia na kufungua mlango wa chumba namba 106. Alikuwa Dr. Sunday. Asma, Asma. Alimbeba na kuanza kumburuta. Alisimama pembeni ya lifti akisubiri ifunguliwe. Ghafla alipata wazo kuhusu Dr. Hamisa na kujua lazima atakuwa amewapigia simu askari. Alianza kushuka na Asma akiwa amemshika kiuno huku akitembea naye taratibu kabisa. Lifti iliweza kufunguka huku Dr. Sunday akiwa ni hatua ya tatu tu ameweza kutembea katika ngazi hiyo. Maaskari walielekea haraka haraka kwenye kile chumba na wakati huo Dr. Hamisa alikuwa akipapasa kutafuta simu yake. Oh shit. Simu yangu ile kahaba nilihisi ameishika kabisa, kumbe kaondoka na simu yangu.
Hiyo itaniletea matatizo. Hussein, nenda kachukue simu yangu. Mi siwezi kwenda kwenye hatari boss, utanisamee. Mi nitaenda kama utaniongezea pesa, alizungumza kijana ambaye mara nyingi anamtumiaga kubadilisha sauti. Sawa. Dr. Sunday alikuwa na Asma ndani ya gari huku akimwagia maji ya uso. Asma aliweza kushtuka na Dr. Sunday alimuuliza, vipi, uko salama? Ndiyo. Nimefikaje hapa? Usijali, upo salama, alisema Dr. Sunday na kumkumbatia Asma. Hapo hapo simu ya Asma iliweza kuita. Nini? Humwoni Jabil? Usijali, yupo salama, yeye na Eric. Kuna mahali nimewahifadhi, alisema Dr. Sunday na kukumbuka ya kuwa Jabil na Eric wapo ndani ya chumba cha subira. Oh, ungeniua eti. Usijali, tunamaliza huu mchezo leo. Dr. Sunday aliinua simu yake na kumpigia Dr. David. Vipi? Usijali kwa upande wangu, mi mambo yote yapo salama, alijibu Dr. David, na alionekana akiwa na maaskari waliokuwa wakikagua ofisi ya Dr. Hamisa. Mkuu, nimepata kitu, alisema askari mmoja, na aliweza kumpatia dodoki pamoja na sabuni huku kukiwa na memory pembeni. Dr. Hamisa alikuwa ndani ya gari na kijana yule alirudi. Nafikiri sisi ndio tumeingia kwenye mtego. Kivipi? Asma hayupo na simu yako tu ndio iliweza kupatikana huko chumbani. Nini? Hapo hapo simu ya yule kijana iliita. Hello? Nani? Nini? Hela gani? Huyu ni nani na yeye ananichanganyia mambo? Nisikate simu. Nini? Familia yangu? Nani huyo kapata ajali? Nini? Amefariki? Nani huyo? Sawa. Sawa, najua unajisikia pole kwa ajili yangu. Sasa nani amefariki? Nani? Mama yangu. Mama yangu afe mara ngapi? Aliuliza na kukata simu haraka haraka. Shit. Wameshagundua tuko wote. Walikuwa wakiniongelesha ujinga ili wa track simu yangu, alisema kijana yule, na Dr. Hamisa alimpiga risasi kisha akamwambia, mshenzi wewe. Alimsukuma nje na kumpokonya simu yake. Maaskari walifika eneo lile. Bado anapumua, alisema askari mmoja, na haraka haraka machela iliweza kuletwa. Dr. Hamisa alianza kutafutwa na sasa alikuwa amebadilisha hadi mavazi. Alifika dukani na kutoa noti moja ya 10,000. Muuza duka alitizama ile pesa kisha akamuuliza, umetolea wapi hii? Wewe inakuhusu nini? Pesa yako ni feki. Nini? Dr. Hamisa alikuwa ndani ya gari na kila alipokagua pesa alikuta ni feki. Mungu, Mungu, nitaishije katika hii hali? Alilalama Dr. Hamisa. Na huyu ni Asma tu. Ni Asma na Dr. Sunday ndio watakuwa wamenifanyia mchezo huu mchafu. Dr. Sunday alikuwa na Asma huku Dr. Sunday akiwa ameshika mikono ya Asma. Walikuwa kitandani. Asma: Abe, natumaini kwa sasa tutaishi maisha ya amani. Hata mimi pia. Halafu pia nataka tufunge ndoa baada ya mambo yote haya kuisha. Sawa. Asma, mpaka sasa umelala na wanaume wangapi? Wawili. Nani? Aliuliza Dr. Sunday. Naomi alimsimamisha Dr. David. Dr. Sunday alicheka. Umeshtua roho yangu. Na wewe? Wawili. Ah. Hapana, nakutania bana. Na wewe tu. Sijawahi kulala naye, hata yule mtoto ni wa Deo. Eh? Ndio. Na wale wanawake wengine? Sijawahi kulala nao. Nilikuwa nawaingiza chumbani kisha nawaambia walale mpaka asubuhi na nawalipa pesa. Kweli? Kweli. Nilitaka tu kumkomoa Hamisa, ila muulize hata mzee baba kama kuna mahali kwingine alishawahi kuingia tofauti na kwako. Ghafla mlango ulifunguliwa na aliingia Tony aliyekuwa amewekewa bastola kichwani na Dr. Hamisa. Naona tu mnakula raha baada ya kuweza kuchukua pesa zangu, si ndio? Alisema Dr. Hamisa na kuwasogelea. Weka aba, njoo hapa.
Au nimpasue ubongo huyu mtumishi wako? Asma, hapana, alikataza Sunday. Hata Tony alimkataza asiende. Wakati huo simu ya Tony ilikuwa ikionyesha mahali, kwani aliweza kumpigia IGP Maulid. Andaeni magari, tunakwenda kumkamata huyo mbwa, alisema Maulid huku akionekana mwenye hasira. Sitaweza kumwacha hai, aliniulia IGP wangu, alizungumza Maulid na kumkumbuka Karim. Kwa ajili ya huyu mwanamke amefanya mikono yangu ijae damu. Kwa ajili ya penzi lako pia imenifanya mimi nimchukie yeye. Hata hivyo sina cha kuficha tena. Mimi ndiye niliyehusika na mauaji ya watu wote ambao wapo karibu na nyie. Nilimuua Subira na mwanao aliyeko tumboni. Mimi ndiye nilimuua kijana yule aliweza kunirekodi wakati nafanya vile. Nilimpatiaga pesa lakini alitaka tena zaidi. Ndipo nilipomuua Karim. Alikuwa akinifuatilia kila mara, na mara ya mwisho yeye aligundua kuwa mimi ndiye niliyehusika na mauaji ya Subira, na yeye nilimuua kwa kumtengenezea ajali. Haikutosha, na wewe nikapanga kukuua, ila sijui uliwezaje kubahatika kukimbia. Ila haijalishi kwa sababu sasa uko mikononi mwangu, na kama Dr. Sande hanitaki mimi, basi sitaweza kumwachia pia nawe. Tutakufa wote leo, alisema Dr. Hamisa. Lakini Hamisa, acha hicho unachotaka kukifanya. Jisalimishe na utapunguziwa adhabu. Kumbuka tuna mtoto. Hapana, najua unajua kabisa ya kuwa Innocent sio mwanao, bali ni mtoto wa Deo, na nilimuua baba wa mtoto wangu kwa ajili yako. Bado haijatosha tu, hukuwahi kunipenda, alizungumza Dr. Hamisa. Na kama ulifikiri ya kuwa umewaficha watoto, basi nikwambie watoto wote watafia kwenye ile nyumba. Sunday, nitakupa maumivu zaidi ya ulioweza kunipa mimi. Watakufa wote, Eric, Subira, Innocent pamoja na mwanao Jabil. Jana si ndio ilikuwa siku ya kumbukumbu ya Subira? Sasa leo na kuongezea kumbukumbu zingine, nikimaliza na huyu mwanamke wako. Piga simu katika kikosi cha wateguaji mabomu na waweze kuelekea kwenye nyumba ya Dr. Sunday. Fanya haraka sana. Huku Dr. Hamisa alianza kutoka na Asma mdogo mdogo hadi akafika naye karibu na dirisha. Alitazama chini na aliona magari ya polisi. Sawa, vyovyote vile, ila sitakufa mwenyewe, alisema Dr. Hamisa na kuweka bastola nyuma ya mgongo wa Asma, kisha akafyatua risasi. Asma, aliita Dr. Sunday na kutaka kumfuata, lakini ulisikika mlio mwingine tena wa risasi, na ghafla ikapokea milio mingi ya risasi. Alikuwa ni IGP Maulid akimpiga risasi Dr. Hamisa na Dr. Sunday alimwahi Asma. Asma, aliita Dr. Sunday na kumfuata Asma ambaye macho yake tayari alishaweza kufunga. Huku nako watoto waliweza kutolewa nje na watu waliendelea kutafuta mabomu. Tukimbie, alisema mmoja wa waokoaji hao. Walitoka kwa kutumia madirisha. Ghafla ulisikika mlipuko mkubwa, ila wote walikuwa salama. Hussein alitaka kukimbia lakini alikamatwa. Dr. David aliweza kuingizwa katika chumba cha operation na Asma naye alipelekwa katika chumba kingine cha operation. Watu walikuwa nje na hapo nje pia alionekana Mama Zainab akiwa anaonekana kama mtu aliyetoka safari. Nini tena kimemkuta Asma? Dr. Hamisa amempiga risasi. Nini? Yuko wapi huyu mbwa? Yalipita masaa matatu na vyumba vyote vya operation vilifunguliwa. Walipelekwa katika wodi moja na Jabila alionekana akiwa kifuani kwa baba yake huku akilia. Usijali, mama yake yuko salama, alisema Dr. Sunday na kumkumbatia mwanaye huku akimtaka Innocent na Eric nao wamsogelee. Zilipita siku tatu na Asma bado hakuweza kuamka. Ina maana hawezi kuamka? Aliuliza Dr. Sunday na kumshika mkono. Amka basi, amka tukaoane, na kuahidi ya kuwa ukiamka leo basi nitakuoa leo hii hii. Mkono wa Asma ulicheza na Asma alifumbua macho yake. Kwa unataka sana ndoa, si ndio? Ndio, nakudai ndoa yangu. Vipi Dr. Hamisa? Amefariki na baba yake ameweza kuomba msamaha kwani hakujua kuwa mwanaye alikuwa akiomba pesa kwa ajili ya kuiharibu familia yetu. Na Dr. David? Babake Dr. David ndiye aliweza kugonga gari la baba yako, na kwa bahati mbaya gari hilo liligongana na gari walilopanda wazazi wetu. Hivyo najua yeye sio aliyehusika wala asijihisi vibaya. Vipi kuhusu watoto? Wote wazima isipokuwa Innocent.
Amekuja kuchukuliwa na ndugu wa baba yake Deo, ila nilikataa kuwapa. Yuko wapi sasa? Hapo mlangoni, anataka kuzungumza na wewe. Innocent aliingia ndani. Shikamoo. Marahaba. Samani, nilikuwa nataka kusema juu ya mama yangu pia na kutaka radhi. Hapana, hujahusika na lolote lile. Vipi, utabaki na baba Sande? We hautachukia? Kwa nini nichukie? Hapana, njoo uishi na kakako Eric, alafu na mdogo wako Jabil. Kuanza sasa wewe ni mwanangu na mi pia ni mamako. Njoo mkumbatie mamako. Innocent alienda kumkumbatia Asma. Hapo hapo aliingia Jabil na Eric wakiwa na mama Zainab. Asma mwanangu, nataka nikuombe radhi kwa kuwa sikuweza kumsaidia baba na mama yako, bali nilikuchukua tu wewe kutokana na roho yangu ya kibinafsi. Mama, haina shida. Nakushukuru hata kwa kuweza kuniokoa mimi tu. Wazazi wangu watakuwa na furaha juu yako. Aliingia Dr. David akiwa na mwanae Subira pamoja na Naomi. Naomi alienda na kumkumbatia. Ameamkaje huyu? Nimemwambia nitamuoa ndo kaamka, alijibu Dr. Sande na kucheka. Basi lazima leo kuwe na ndoa. Hatimaye tutaishi salama sasa, alisema Dr. David. Baba yuko wapi? Aliuliza Asma. Nimechelewa eh? Aliuliza Baba Zainab. Baba, aliita Asma na kumkumbatia. Kuna ukweli kwenye kila msemo wa wahenga. Naamini simulizi hii ya ndoa yangu imekufanya uamini kila kitu kina ubaya wake, lakini vile vile mwisho wa ubaya ni aibu. Mbali na mateso mengi aliyapata Asma pamoja na familia nzima ya Asma, lakini mwisho wa siku faraja imepatikana, na mwisho wa ubaya ikumbukwe ni aibu. Mungu ailaze roho ya Dr. Hamisa mahali pema peponi.